Yes, sure. Bwana, kwa hii miezi ambayo ametoa EP Lava Lava Time, Lava Lava imekuwa ni miezi migumu sana kwake kwa sababu watu wengi hawaja concentrate na EP na ngoma za Lava Lava. Pengine ngoma ambazo amezitoa ni ngoma kali sana, lakini kipindi ambacho amekitoa ni kipindi ambacho kilikuwa kina competition kinomanoma, kila mtu anaruka kwa msanii wake. Hii inanipa tafsiri ya kwamba maybe Lava Lava kuna kitu ambacho kwenye mfumo wake hakipo sawa, kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya Lava Lava kinaenda OP na mashabiki wake ambao anawategemea kinomanoma. So tumeona hichi kipindi hapa diamondplatnumz alikuwa anatupiana maneno na Mbosso, na hii kitu imemfanya pia Lava Lava mifumo yake ya kazi yake ambayo imeiachia EP. Lakini sasa hivi naona EP ya Lava Lava imeanza kuwa ya moto kabisa na watu wana bang na ngoma ambazo zinapatikana kwenye EP ya Lava Lava. Watu wakawa wanajiuliza sana kwenye comment section ya Lava Lava kwamba Lava Lava una nini? Mbona kila kitu ambacho unakifanya kuna vitu ambavyo haviendi sawa, au mganga wako umemkosea? Mimi nahitaji maoni yako. Hivi ni kwa nini Lava Lava akifanya kitu chochote ambacho kina maslahi kwake kwenye mziki wake wa burudani au wa Bongo Flava vinaenda OP? Juzi kati aliandika waraka akidedicate kwamba kuna watu ambao wanaziba riziki zao. Je, ni kweli wanaziba riziki zao au ni kipaji ambacho yupo nacho Lava Lava hakipo sawa? Angusha comment yako hapo. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo Genathi Mo. Hii ni Bongo Plus TV.